Oya, nisikilize mani wewe. Nisikilize nikwambie kitu kimoja wewe. Usinizoee, ushanielewa? Sijui unanielewa. Huyu bwana mind kinyama, nishamkuta mdogo wangu polini, anamtongoza mdogo wangu polini, afu nakuja kuniambia bosi huyu mshamba, boya tu kuvaa kwenyewe hajui.
Naomba uniambie ukweli. Nahitaji kujua historia ya wazazi wetu pamoja na wakwenu. Kuna kitu gani ambacho unanificha?
Full eh. Sasa sikia aisee, kuna mtu tulikuwa tuna shida naye tunamtafuta kishenzi.
Nani huyo?
Jamaa fulani hivi mweupe.
Ana minywele fulani hivi, afu sio mrefu sana, ni mfupi fupi lakini ni mweupe. Ana minywele kanapenda kufuga minywele hivi.
Ana mwili mwili la sio sana kidogo hivi.
Ana nywele? Amnaga huyo jamaa ambaye mimi namjua ana nywele nyeupe hapa wala wewe ulivyosema.
Wewe hujawahi kumuona kabisa?
Hapana, kwa huu mtaa? Hapana, sio kumuona kabisa.
Kabisa hujawahi kumuona hata akipita mtaa huu.
Kwa huu mtaa mimi si kumuona kabisa.
Basi poa, sikia. Si umeona tulipokuelekeza? Ukimuona mwanangu, sisi tunaishi hapo kati tu. Ukimuona tucheki basi, sababu tuna shida naye sana, si unajua?
Hamna shida.
Au sio?
Unaona?
Haina noma basi.
Ukimsoma tu utatuchana.
Si mko hapa hapa.
Si
Tutaonana wasiwazi.
Poa mwanangu.
hamna noma.
Nyama. Haya.
Samahani dada.
Bila samani kaka.
Sasa samahani, kuna kijana mmoja tunamuulizia, ana minywele mikubwa hivi, anapenda kufuga minywele hivi, afu mweupe hivi, sio mrefu sana wala sio mfupi, yani iko wastani yani, na sidhani kama kuna anafanana na mtu mwingine.
Mweupe. Na ana mashavu hivi.
Sijui unamfahamu, sijui unaweza kumfahamu.
Kaka hapo itakuwa changamoto. Kwa sababu gani? Vijana weupe mtaani ni wengi, waliofuga nywele ni wengi. Ukizingatia hapa ni Uswahilini kaka, vijana ni wengi sana. Labda mngenieleza jina lake ningejua jinsi ya kuwasaidia kaka.
Yaani sisi yani kwenye jina hapo ndo changamoto, kwa sababu si wenyewe tumesahau jina lake yani, lakini tukimwona hivi tunamfahamu. Na sidhani kama kuna mtu mwingine anafanana naye, hata kama wanafuga nywele ni wengi, lakini huyo sidhani kama kuna mtu anafanana naye.
Dada, sikia sasa.
Kwamba weupe wake umekoleza sana au?
Kwa vile wewe umeshindwa kumuelewa, lakini muonekano wake tuliokuambia umeshausikia.
Ehe.
Kama utamuona popote pale utatutaarifu, maana sisi ni wa huu mtaa, bado tunapita kumuulizia.
Ndio. Haina shida, tuko pamoja kaka. Pale nitakapomuona nitawaelekezeni, kwa sababu sisi ni binadamu tunasaidiana. Kwani mnamtafuta kwa kheri au kwa shari?
Tutashukuru sana. Kwa heri kabisa.
Kwa heri dada yangu, tunamtafuta kwa heri. Alafu sisi tunakaa hapa tu majirani, ila sema ndo tuna shida naye.
Wala usiogope.
Ni kwa heri.
Haina shida kaka, yaani msiwe na wasiwasi, mimi ni mwenyeji wa mtaa huu, nitawaelekezeni. Nikimwona popote nitawaambieni.
Basi tunashukuru. Tunashukuru kwa ushirikiano wako.
Kuweni na amani kaka, kuweni na amani.
Haya.
Haya kaka.
Unajua nini? Mimi bwana nimechoka mwanangu. Mwanangu mimi nimechoka. Yaani nimechoka. Tunafanya kazi bila hela toka asubuhi hatujala. Mwambie bosi wako atupe hata hela kula. Au tunafanyaje kazi hivi mani?
Koreshi mchizi wangu. We ni mwanaume, unachokaje hivyo kizembe bana? Bado muda upo. Huenda muda ambao tunaupoteza kusimama hapa, uko mbele ungekuta tayari tumeshampata, kazi yetu ikawa nyepesi.
Yaani mimi nimechoka. Toka asubuhi tunafanya kazi hata hatujala. Mwambie bosi wako atupe basi hata hela kula tu. Unafanyaje kazi bila kula?
Ila kweli mchizi wangu Koreshi, na kuahidi hii ni kazi tunafanya na bosi yupo, na ugumu wa kazi mwenyewe nimeuona, maana tupo wote tunazunguka kuta kucha tunazunguka. Hivyo basi mimi lazima niende nikamuone bosi na kumpa uhalisi wa kazi jinsi unavyoendelea, ugumu tunaokutana nao, ili kuhusu hiyo pesa ya kula na pesa nyingine ambayo itatuwezesha sisi kuishi isiwe shida. Kwa vile hii ni kazi na mhusika aliyotupa kazi yupo, mimi nitakwenda kumuona bosi na kila kitu kitakaa sawa. Kuhusu hela za kula nitaongea naye kumwambia kwamba hii kazi ni ngumu sana kweli, tumezunguka mwenyewe naona labda ningekuwa niko mbali ningesema twende kwanza hivi.
Mjomba, umekuja kujichimbia huku ulizani sitajua unapokaa. Nimekuja kujua unapokaa kwa sababu pia nawe unafuatilia maisha yetu. Undugu wetu mimi na wewe ulikuwa unaunganishwa na mama yetu. Lakini hayupo tena. Kwa nini unaendelea kutufuatilia? Mimi na Zai sasa hivi ni watu wazima. Tushapita hata miaka 18, unatufuatilia nini? Si uniache mimi na mdogo wangu tuishi maisha ya amani. Nishakwambia pale huna cha kwako. Usije nyumbani kwetu. Kwa nini unahangaika mjomba? Ina maana wewe huna hata shamba la kulima, unakaanza kufuatilia sisi maisha yetu mimi na Zai.
Mjomba, yaani unanichukia na kufikia kuvunja undugu kwa sababu ya kutetea haki ya Zai. Lakini mimi sikufanya vile kwa ubaya. Kwa kuwa Zai alikuwa anaumwa na asingeweza kujisimamia mwenyewe. Ila kwa kuwa sasa hivi Zai amepona, basi inabidi mkubaliane, mkae chini mzungumze.
Kwani mjomba unadhani nimekuja kuomba maoni yako? Wala sijaja kusikiliza hizo risala zako. Kwa sababu mjomba wewe unahangaika, una kielelezo cha kufuatilia maisha yetu. Mimi nishakwambia kwamba acha kuja nyumbani kwetu. Unataka kunisikia? Una shughuli nyingine za kufanya wewe? Una shughuli nyingi za kufanya, fanya na wewe shughuli zako nyingine. Acha kunifuatilia mimi na mdogo wangu. Mimi na mdogo wangu tutaishi maisha yetu sisi wenyewe. Tushakuwa watu wazima. Usinitafute mjomba. Nikuonyeshe rangi ambayo hutaka uamini kama mimi tuna undugu mimi na wewe.
Salma, naomba uniambie ukweli. Nahitaji kujua historia ya wazazi wetu pamoja na wakwenu. Kuna kitu gani ambacho unanificha?
Ukweli nao ufahamu mimi, familia yenu pamoja na yetu zilikuwa ni familia zenye upendo sana. Ni familia zilikuwa marafiki, watu wa karibu, na hatukuwa na shida yoyote. Tuliishi kama majirani, na huo ndio ukweli mimi ninaofahamu.
Salma, dadangu Jamila anachukia sana nyie. Itakuwa kuna ukweli ambao uko hapa katikati. Naomba uniambie, usinifiche.
Zai, huo mimi ndio ukweli ninaofahamu na sifahamu tena kingine.
Sawa kama ni kweli.
Usijali.
Kwa hiyo mwanangu, sasa sikia Koresh, nisikilizie hapa dakika mbili tatu, naingia hapo chaka hapo, narudi sasa hivi, usiondoke, umesikia?
Oya Bili, tulia. Yaani mimi nikajua tunaondoka wote afu nataka kuniacha mimi mwenyewe hapo, naondokeje yani hivyo?
Narudi sasa hivi, yaani ni kitu tu cha chapu, naingia hapo chaka na kurudi. Kwa hiyo nisikilizie hapa.
Oya Bili, ukizingua mani. Hii ni kazi, ukizingua mani, nitakuzingua.
Koresh, kuisha kimambo, mimi narudi. Kaka mkubwa, ningependa kukuambia hii kazi inakwenda kuwa nyepesi kabisa, maana sasa hivi sifanyi hii kazi mwenyewe. Nina rafiki yangu ambaye nimempata, ambaye ni mwenyeji wa mtaa, na naamini tutampata kwa wepesi kabisa tukishirikiana tukiwa wawili kuliko nikiwa mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi kazi inapoelekea ni pazuri kabisa, maana tunashirikiana kuhakikisha tutampata kwa wepesi na kwa haraka.
Vipi? Bosi mwenyewe kwa?
Oya, mwanangu.
Tena nipeleke kwa bosi au wote mnamsubiria bosi, si ndio?
Mimi nilikwambia unisikilizie kule.
Nataka unionyeshe bosi mwenyewe yuko wapi.
Bosi ndo huyu hapa.
Yaani bosi mwenyewe huyu boy, yani cheki wewe ulivyopendeza. Alafu bosi mwenyewe fukara kavaa yebo yebo chini, alafu naambia ni bosi. Nywele zenyewe anashindwa kuchana huyu, alafu naambia ni bosi. Ana bosi gani huyu? Yaani huyu ndio bosi huyu boya. Mimi nikajua bosi wa maana. Yaani huyu boya ndo anakuambia anakutumikisha kazi. Boya.
Unga, unaharibu.
Nivunge kitu gani? Maana lazima nimchane kwanza huyu bwana mind kinyama, nishamkuta na mdogo wangu polini anamtongoza mdogo wangu, alafu ana bosi gani? Nywele zenyewe kuchana hawezi huyu. Chini kavaa yebo yebo na wewe mwenyewe umependeza.
Vunga.
Oya, nisikilize mani wewe. Nisikilize nikwambie kitu kimoja wewe. Usinizoee, ushanielewa? Sijui unanielewa. Huyu bwana mind kinyama, nishamkuta na mdogo wangu polini, anamtongoza mdogo wangu polini, alafu nakuja kuniambia bosi huyu mshamba, boya tu kuvaa kwenyewe hajui. Alafu sikia mwanangu. Yaani iwe mwanzo na mwisho. Sijui unanielewa, iwe mwanzo na mwisho. Tafuta mtu wa kufanya naye kazi. Usije ukanifuata fuata nakuja nikufanya kitu mbaya, ushanielewa? Nitakuzingua mbaya na wewe. Yaani unanizungusha juani, muda wote unanizungusha juani natafuta hela, kumbe boya mwenyewe ndio huyu. Ana hela gani ya kukupa huyu? Alafu sikia, iwe mwanzo na mwisho. Hii kazi utafanya mwenyewe. Usije ukanifuata tena ukaniambia tufanye kazi, tafuta mtu wa kufanya naye. Nitakuja kuzingua mbaya. Alafu hata maskani usikanyage boya tu wewe. Na huyu boya mwenzio huyu. Sikiliza wewe boya. Sasa wewe kunikukuta kwa mara ya pili na mdogo wangu. Nitakufanya kitu mbaya. Baki na boya mwenzio huyu. Achana na mimi wewe.
Oya Koreshi.
Boya wewe.
Kaka mkubwa, niseme tu kwa haya yaliyojitokeza hapa. Nichukue nafasi hii kuomba msamaha. Tusamee tu, maana ni rafiki yangu huyu na nikutoe hofu. Kazi itaendelea na huyu ni rafiki yangu, nitaongea naye, kila kitu nitakiweka sawa. Kazi ataendelea kufanya pamoja na mimi kama nilivyokuambia. Huyu ndo rafiki yangu ambaye ninashirikiana naye. Kwa hiyo nitaendelea kukupa mrejesho wa kazi, na ninaamini muda sio mrefu tu tunafanikisha kumpata mtu ambaye unamtafuta. Usijali kabisa kuhusu aliyotokea hapa. Tusamee tu, tusamee sana.
Kuwa makini sana katika kuifanya hii kazi, kwa sababu kosa dogo tu linaweza likakugharimu.
Sawa sawa kaka mkubwa.
Shukuru jamii. Hivi wewe, hichi chakula unachokula hapo umechangia? Una shilingi ngapi yako hapo ambayo imenunua hicho chakula? Haujisikii vibaya? Kula jasho la mwanamke mwenzako. Kwa mimi nihangaike nitafute, wewe unakaa unakula tu. Hauna kitu unachofikiria hapa nyumbani zaidi ya kukaa na kukaa upike ule. Umeshajua napatia wapi hicho chakula? Umejua napatia wapi hicho chakula, una kazi ya kukaa kujipikisha hapa kula. Afu wewe, kuanzia leo ukiona nimenunua mahindi, nimesaga unga kaa nao mbali. Ukiona nimenunua mchele kaa nao mbali. Chochote ambacho nimenunua mimi usiguse. Mfuate baba huyo mtoto aliyokubebesha hiyo mimba, kamwambie tunahitaji matumizi ya kulea mimba, ajue naye majukumu yake. Umeelewa? Ajue kwamba kuna kulea na mimba. Wewe kinachokuhusu ni hili jengo na hapo ulipokaa na maeneo mengine huku ambayo yanahusu wazazi wetu, kwa sababu ni jasho la wazazi wetu, siwezi kukataza. Lakini kuhusu unachotafuta mimi, kaa mbali. Usikae nikukute umeshika sahani ya chakula ambacho nimetafuta mimi. Umenisikia mjinga? Puuzi wewe. Na kazi ya kukaa tu unanikodolea mimacho hapa, mimi nikahangaike huko, nitoe jasho huko. Wewe unakalisha tu hapa na mimi bako unakula chakula tu cha bure hapa. Shenzi wewe. Kukute tena siku nyingine. Puuzi wewe.